Mtazamaji, Mlima Kenya pameweza kuchimbika. Mlima Kenya pameweza kuharibika. Wakenya ambao ni kutoka Mlima Kenya wameweza kuamua na kusema sasa imetosha. Matusi ambayo serikali inaelekeza kwake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ambaye aliweza kumaliza hatamu yake akaweza kupea Bwana Ruto uongozi kwa njia laini yametosha. Wakaaji wameweza kuamka wakiandamana wakitaka serikali iweze kukoma kumtusi Bwana Uhuru Kenyatta kwa sababu ameweza kutulia nyumbani, hana kosa na mtu yeyote. Wakaaji wa Mlima Kenya Gatundu, nyumbani kwake Uhuru Kenyatta, wameweza kuwasha matiles kwa barabara wakisema wanataka mtoto wao aweze kupewa heshima. Chanitege kitu vizuri. Wanataka mtoto wao aweze kupewa heshima, hakuweza kutoka uongozini, ndio walioko uongozini sasa hivi waweze kupata mwanya wa kuweza kumtusi. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ya hivi punde ambayo yanaendelea hapa nchini. Tafadhali na kuomba uzidi kupiga subscription, manake ni mengi ambayo tumeweza kukuandalia. Jina langu ni Mr. Eagle 8. Ewe ambao uliweza kupiga subscription hapo awali na umeweza kurejea hapa na tunaendelea kupashana, wewe ni mtu wa maana kabisa mtazamaji. Kwa hivyo kama wewe hujaweza kupiga subscription, tafadhali unapitwa na mengi. Piga subscription kisha uweze kubonyeza kengele, maanake utakuwa umejiandikia nafasi mzuri kabisa ya kuweza kupata updates zetu kuntu kabisa. Karibu tuweze kusonga kazi. Na kile ambacho nakuomba tafadhali, niliweza kusahau, ukiendelea kucomment uweze kutuambia unatutizama kutoka eneo lipi. Mtazamaji, upande wa Gatundu Mlima Kenya ama ukipenda Mount Kenya wameweza kusimama kidete na kuweza kusema kwamba kipindi cha kampeni kiliweza kukamilika. Sasa hivi sio kipindi cha kampeni ambapo mnamtusi Uhuru Kenyatta. Ndio hatujakataa aliweza kumuunga Raila Amolo Odinga na hilo lilikuwa ni chaguo lake. Amungeweza kumuingilia muweze kumuamuria aweze kumuunga Ruto mkono. Kuna kitu ambacho kiliweza kusababisha Bwana Uhuru Kenyatta akaamua kumuunga Raila Amolo Odinga mkono kwa sababu ni kiongozi wa busara, lakini uungwaji mkono wa Uhuru Kenyatta kuelekea kwa Raila isije ikawa ni daraja ya kuweza kuvuka na kuweza kuanza kutusi familia yake ambayo ilikuwa ni ya uongozi hapa nchini. Wakaaji wameweza kukasirika. Siku za hivi karibuni Moses Kuria ambaye ni waziri wa biashara pamoja na viwanda aliweza kumchamba kabisa rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Isitoshe, rais wa taifa Bwana William Ruto ambaye anafaa kuwa ni symbol of unity. Unajua ni nini mtazamaji, kipindi ambacho tunamaanisha kwamba symbol of unity? Anafaa kuacha mambo na ukabila, anafaa kuwa mtu ambaye analeta umoja pamoja na amani nchini, lakini amegeuka rais ambaye yupo katika nyakati za kampeni, anatusi viongozi ambao wako uongozini. Mfano, anatusi Raila kwamba yeye ni mganga. Mfano mwingine, anatusi Uhuru Kenyatta. Sasa mpaka unajiuliza, hao ni viongozi ambao wako mamlakani? Hao ni viongozi ambao wapo mamlakani? Sasa mtazamaji, kama rais mwenyewe mwenye anafaa kuwa symbol of unity ndiye anatusi rais mstaafu, what do you expect viongozi ambao wako chini ya rais? Si hata hao wanadharau rais mstaafu? Mfano kwa nyumba, baba akidharau mama ama mama akidharau baba, si watoto nao watadharau baba? Kitu hicho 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 hicho, kiongozi ambaye yupo juu anadharau yule ambaye aliweza kustaafu. Iwapo yule ambaye yuko juu angeweza kumheshimu rais mstaafu, hao wenye wako chini yake hawangeweza kumtusi mtazamaji. Ha? Na akijaribu kuambiwa ukweli kwamba anawatesa Wakenya hataki kusikia. Yeye anaona ni kana kwamba watu wanampiga vita vya kampeni. Mtazamaji, jinsi ambavyo unaona hapo, waandamanaji kutoka upande wa Kiambu waliweza kuandamana wakiwa wanalalamikia matusi ambayo Bwana Moses Kuria aliweza kuelekea kwake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta pamoja na matusi yake Rais William Samoei Ruto kuelekea kwa Uhuru Kenyatta. Tukianzia Moses Kuria Kiambu, Trade and Investment Cabinet Secretary Moses Kuria Thank has once again landed him in trouble. Juzi juzi tuliweza kuona Moses Kuria akitusi vyombo vya habari. Sasa hivi Moses Kuria anatusi rais mstaafu mwenye anafaa kupewa heshima zake kwa sababu once alikuwa rais wa taifa la Kenya. Kwa hivyo tuseme mtu akiwa ametoka uongozini mpaka watoto wadogo wanaamua kumtusi. Moses Kuria alikuwa ni mwanafunzi wa Uhuru Kenyatta kwenye ulingo wa siasa. Uhuru Kenyatta aliweza kumchukua akaweza kumlea. Vile vile Moses Kuria ameweza kulipiwa school fees na baba Raila Amolo Odinga, yule ambaye sasa hivi Moses Kuria anatusi. The CS has come under sharp criticism from section of residents in his former Gatundu South constituency. Elders and youth in the area held a peaceful march in protest over the former lawmakers' remarks targeting former President Uhuru Kenyatta. We, the people of Gatundu, na nukuu mtazamaji, are hungry with him for abusing former President Uhuru Kenyatta. We want to tell him that if there is any debt he loaned to Uhuru Kenyatta, the elders of Gatundu are ready to repay. If there was a woman they fought for over, we are willing to give goats to resolve the issue and end the conflict. From today onwards, he should stop insulting Uhuru Kenyatta for forever and ever, said one of the elders. Yaani kipindi ambapo mpaka wazee wa kijiji wanaamua kwamba sasa imeweza kutosha. Iwapo kuna mke ambaye mlikuwa mnagombania na Uhuru Kenyatta kitambo, sasa basi tuko tayari kuweza kujitolea tuweze kutoa mbuzi zetu ili tuweze kufanya kimila, muachane. Iwapo kuna deni ambalo Bwana Uhuru Kenyatta aliweza kwenda nalo lako, tuko tayari kuweza kulipa. Kipindi ambapo wazee wanaamua sasa amweze mkatusi aliyekuwa rais, lakini yule ambaye ni kiongozi ambaye yuko juu, Ruto mwenyewe hataki kusikia hayo. Yeye ndiye anaongoza viongozi ambao wako chini yake kutusi Uhuru Kenyatta. Iwapo Bwana Ruto angeheshimu Uhuru Kenyatta hata kidogo, hata kama hakuweza kumuunga mkono, kwa sababu aliweza kugundua kwamba Ruto si mtu binadamu ambaye angekuwa kiongozi mzuri. Iwapo Ruto ataweza kuheshimu mara moja Uhuru Kenyatta, walio chini yake nao wataweza kumheshimu. Ha? Mweza kuona mtazamaji. During an event on Sunday, July 9th, at Gatundu Stadium, Kuria unleashed a barrage of vulgar insulting, targeting insults, targeting Uhuru Kenyatta and the family. Kuria affirmed his support for President William Samoei Ruto, stating that he will support him the same way he did to Uhuru, adding that the former president shouldn't irritate him. Maona mtazamaji, the CS threatened if irritated, he will storm Uhuru's Ichaweri home and do the unimaginable. He explained that he always depend Uhuru's administration until he allowed his arrest for defending him. Umeona mtazamaji, addressing the judged crowd, the former lawmaker asked Uhuru to let Ruto work, and if Kenyans don't re-elect him, he will go home in 2027. Mweza kuona mtazamaji? Eh? Bwana Gatundu former MP Gatundu, Bwana Moses Kuria ameamua ni heri sasa aweze kutukana Uhuru Kenyatta. Yani hata vitu zenye hata hazieleweki. Eh? Eti ameweza kutishia ataenda nyumbani kwa Uhuru Kenyatta aende kushambulia huko. Who does that? Hawajatosheka na zile mbuzi za Uhuru Kenyatta zenye waliweza kuiba. Sasa hivi wana target tena kwenda Ichaweri kwenda kufanya nini? Kwenda kushambulia huko. Is that fair? Is that fair? Mtazamaji. Alafu rais ambaye yupo mamlakani badala ya kuweza kuheshimu Uhuru Kenyatta, at least achunge maneno ambayo yanatoka kwa kinywa chake. Yeye ndiye anaongoza viongozi wengine kuweza kumtusi Uhuru Kenyatta. Yeye ndiye anaongoza viongozi wengine kuweza kumtusi Raila Odinga. Huh?
Nimeweza kusikia juzi akiita baba eti yeye ni mganga. Akiita baba eti yeye ni mganga. Mtazamaji, imagine sasa huyu ni rais ambaye tuko na yeye yupo mamlakani. Badala rais anafaa kuwa symbol of unity, anachukua maneno, anatusi viongozi. Anatusi Raila. Raila is a leader. Kipindi ambapo Ruto anatusi Raila, wadogo wenye wako chini yake nao wanaona hii ni daraja, nao wanaanza kutusi Raila. Raila ambaye ni mzee. Ruto ni mwanafunzi wa Raila. Kipindi ambapo mimi ni mwanafunzi wako mtazamaji, nafaa kukuheshimu wewe kwa sababu wewe ni mwalimu wangu. Ruto anafaa kuheshimu Raila kwa sababu yeye ni mwalimu wake wa kisiasa. 2007 yeye ndiye alikuwa anafunza Ruto jinsi ya kufanya siasa. Sasa hivi yeye ndiye anageuka anatusi baba. Mtazamaji, is that fair? Sasa hivi nataka kukuwekea usikie jinsi ambavyo rais ambaye tuko naye mamlakani anataka aheshimiwe, lakini yeye hataki kuheshimu wakubwa wake. Ndio yeye anatusi watu hapa.
Mimi nataka niwaulize kwa sababu huyu mtu anasukuma, anatumia pesa, ananunua vijana kuharibu Kenya. Mimi nataka niwahakikishie huyo jamaa nitakabiliana na yeye macho kwa macho, na huyo mtu asahau ati kuna serikali atapata. Hakuna kitu atapata. Na mimi nataka nimwambie Bwana Kitendawili, mambo ya uchaguzi tulimaliza, ni kweli ama si kweli? Hakuna vile mtu anaweza kupata serikali kupitia maandamano ama fujo ama vita ama ghasia, si ni kweli? Huyu jamaa alisumbua, alipanga kupindua serikali ya Moi, ni kweli ama si kweli? Akakuja akahangaisha Kibaki, mara mkeka, mara sijui nusu mkate, mara sijui nusu nini. Ndio huyo amekuja akazungusha Uhuru mpaka ile Big Four yetu ikapotea, akatupeleka huko BBI, huu ikapotea mpaka tukaingia madeni. Saa hii tuko na deni ya trilioni 9. Saa hizi amekuja ati anatuletea vita, ati tumlete ndani ya serikali. Hiyo ni ndoto ya mchana, haiwezekani na haiwezekani. Sijui kama tunaelewana. Mnasemaje watu wa Mai Mahiu? Mnataka eh? Ati
Bwana kama kitambo vile konamda ano.
Self.
Mtazamaji, nadhani umeweza kupata kile ambacho tunafaa kuzungumzia hapa. Kipindi ambapo rais wa taifa anaamua kutusi baba eti jamaa wa kitendawili, anaamua kutusi baba eti mtu wa maandamano. Haya maandamano ambayo baba analeta hapa nchini si maandamano ya Raila, ni maandamano ya kutaka kuwakomboa Wakenya, ni maandamano ya kutaka taxes ziweze kupunguzwa, ni maandamano ya kutaka gharama ya maisha iweze kupunguzwa. Kipindi gharama ya maisha inapunguzwa, mtazamaji, haimaanishi eti kwamba Raila ndiye anapunguziwa gharama ya maisha. In fact, let me tell you the truth. Raila Amolo Odinga hata unga ifike 1000, yeye hawezi akasikia uzito wowote. Lakini uzito yenye atasikia ni uzito wa Wakenya kuteswa, uzito wa Wakenya kuumia venye wanateseka. So Raila apiganie eti yeye unga iweze kuteremka ndiye aweze kununua, anapigania Mkenya wa kawaida, mtazamaji. Nimeweza kusikia huyu jamaa ambaye yuko serikalini akisema kwamba eti bwana Raila aliweza kusumbua Kibaki. Who doesn't know that Raila won 2007? Even Kofi Annan knew Raila won. Alilazimishwa kupewa nusu mkate. Sasa Ruto mwenyewe anajua kwamba Raila aliweza kushinda. In fact ningekuwa na kanda fulani akisema kwamba Raila alishinda. Saizi anasema eti kwamba Raila aliweza kusumbua Mwai Kibaki. Vitu vingine mtazamaji, hawa viongozi ambao wako mamlakani before wasungumze wachunge maneno. Yeye mwenyewe ndiye alikuwa na defend Raila Odinga alishinda. Sasa hivi anamgeuka anasema eti kwamba alikuwa anasumbua nani rais mstaafu ama hayati Mzee Mwai Kibaki, eti akapewa nusu mkate. Raila alilazimishwa kupewa nusu mkate, lakini kura zilikuwa zake. Saizi anatusi yule ambaye alikuwa ni bosi wake Uhuru Kenyatta, eti kwamba yeye ndiye anafund maandamano, kwa sababu Uhuru Kenyatta hataki kusubscribe to his political ideology ambao ni ukora.
Ambao ni ukora. Kwa sababu mimi na wewe mtazamaji tuweze kufanya kazi pamoja. Unasoma tabia zangu, nasoma tabia zako. Umeona mtazamaji? Hivyo kipindi ambapo Raila ama Uhuru Kenyatta aliweza kuambia Wakenya pigia Raila kura, hivyo kuna kitu ambacho aliweza kuona kwa Ruto si kizuri. Unakumbuka Eurobond venye zilipotea? Hivyo kuna kitu ambacho Uhuru Kenyatta aliona au watu watakuja kupora pesa za serikali. Saizi anasema eti kwamba Kenya iko na madeni. Nadhani kwamba uliweza kuona pesa ambazo zilikuwa zinapeanwa Homa Bay, mahala ambapo aliweza kwenda ili watu waweze kuhudhuria. Pesa zinatoka wapi za kupeanwa kuelekea kwa wananchi ili waweze kufika kwenye function, lakini pesa zinakosa kwa wananchi kuweza kuteremshiwa gharama ya maisha. Pesa zinakosa kuweza kulipa madeni ambayo anasema serikali iko nayo. Anasema kwamba serikali haina pesa, lakini vyoo ndiye anazidi kuongezea watu. Penye imefika, huyu rais anafaa kuchunga ulimi wake. Anafaa kuchunga ulimi, act kama president hata kama hataenda kumaliza hii miaka 5, kwa sababu signatures ambazo zinaendelea kusanywa huenda akaweza kuondolewa mamlakani. So aweze kuchunga maneno yake mtazamaji. Sijui mtazamaji wewe uko na maoni yepi jinsi ambavyo kiongozi anaendelea kuchamba na kuweza kuwatusi viongozi ambao wapo nje ya serikali. Umeweza kuona watu wa Gatundu wameweza kuandamana, wanataka Uhuru Kenyatta aweze kupewa respect. Kuna huyu waziri Mpiaro, nilikuambia kwa mtazamaji, Mpiaro ni mtu mwenye anapenda matusi. Huyu waziri Mpiaro, huyu CS Kuria, juzi alikuwa anatusi wanahabari. Leo ameona sasa wanahabari wametulia, tena ameanza Uhuru Kenyatta. Ndio nimekuambia hii Kenya tukitaka viongozi waweze kuheshimiana, yule ambaye yupo mamlakani anafaa kwanza awe na respect kwenda kwa wengine. Iwapo bwana Ruto atakuwa na respect kwenda kwa Raila, iwapo bwana Ruto atakuwa na respect kwenda kwa Uhuru, mawaziri pia watakuwa na respect. Umeona mtazamaji? Sijui maoni yako ni yepi kuhusiana na hii harakati ambayo siasa zinaendelea hapa nchini. Rais ambaye anafaa kuwa ni heshima, anafaa kuwa symbol of unity, anawatusi watu, anawachochea mawaziri wake mpaka wanawatusi viongozi ambao walikuwa mamlakani. Sasa hivi tunashuhudia maandamano hapa nchini. Kama Gatundu wameweza kuandamana wakitaka rais aweze kuwa respected. Uhuru bado he has a post of being the president of Kenya. Ruto bado hajaamua kukuwa president. Ruto yuko kwenye campaign mode. Umeona mtazamaji? Sema nasi, hichi ndicho kituo chako, tafadhali usikose kupiga subscription na rejea mengi zaidi. Jina langu ni Mr. Goit. Tupatane kwa video ijayo.